Tumewasili jijini Mwanza na hapa tupo katika uwanja wa CCM Kirumba, uwanja ambao tunakwenda kuchezea mchezo wetu siku ya Jumapili dhidi ya Geita Gold. Ni round ya pili ligi kuu ya NBC Tanzania Bara, tukikata utepe dhidi ya Geita Gold. Mechi ya kwanza dhidi ya Geita Gold nyumbani kwetu Benjamin Mkapa, ushindi wa goli 2-0. Je, mechi ya Jumapili mambo yatakuwaje? Kiongozi wa wachezaji nahodha John Raphael Bocco tuko naye kwenye Simba TV, atuambie kwa upande wao wachezaji maandalizi yakoje. John Bocco, mambo yakoje kuelekea Jumapili yetu?
Kwanza tunamshukuru Mungu tumeweza kuwasili salama Mwanza. Tukiwa katika morali nzuri wachezaji wote, pia tukiwa katika afya nzuri. Tunaenda kucheza mchezo ambao hautakuwa rahisi. Geita ni timu nzuri. Ukiangalia katika ligi wanacheza vizuri michezo yao. Tulishinda mchezo wa kwanza, lakini tulishinda tukopo nyumbani. Na hata tulishinda, lakini pia mchezo uko rahisi.
Yeah.
Kwa hiyo tunaheshimu Geita, tunaamini kesho kutwa tutaenda kupata upinzani mkubwa, lakini tunaamini katika maandalizi yetu tutajiandaa kwa ajili ya mchezo, tutajiandaa vizuri na tutahakikisha tuweze kupata pointi 3 ili tuweze kujisukuma kuweza kutafuta nafasi ya kwanza katika kuweza kuongoza ligi yetu.
Tupo kwenye duru ya lala salama nahodha, duru ya kuamua nani achukue ubingwa, nani ashuke na vitu kama hivyo. Mmejipangaje kama wachezaji kuhakikisha kwamba kwenye duru hili tunafanya kweli kweli tena?
Kwa aina ligi yetu, michezo kupo nacheza nje ya Dar es Salaam, sana sana kwa timu yetu kwa ni michezo muhimu sana, na ndo baadhi ya michezo inayokuwa inakusababishia kuweza kuwa bingwa. Kwa hiyo kwetu sisi ni mchezo muhimu sana. Tunaamini tutakutana na upinzani kama nilivyosema, kwa sababu tunakutana na timu nzuri.
Yeah.
Lakini mwisho wa siku tunaamini kwa walimu wetu na maandalizi tunayofanya ili tuweze kucheza huu mchezo. Kwa hiyo tuna hakika tutaenda kupambana na tutaweza kufanya vizuri. Kikubwa tuombe wana Simba waliokuwepo Mwanza na karibu ya Mwanza waweze kujitokeza kuweza kutupa sapoti ili tuweze kufanya vizuri katika mchezo.
Yep. Inaweza isiwe ina athari ya moja kwa moja, lakini hatuna matokeo mazuri katika mechi zetu mbili za mwisho hapa uwanja wa CCM Kirumba. Nusu fainali ya kombe la shirikisho la Azam Sports tulipoteza hapa, lakini mchezo wa nyuma yake dhidi ya Geita Gold tukapata sare. Hii inawapa pressure yote kuelekea Jumapili.
Katika mchezo wa mpira kwa mimi ninavyodhani kuwa historia inaweza inachukua 1% tu katika 100%.
Yeah.
Kwa hiyo kama tulishinda au tulifungwa, hayo yalishapita na tulishasahau. Kikubwa tunaangalia mchezo kwa ukaribu zaidi ili tuweze kufanya vizuri. Kwa hiyo kitachotusababisha sisi kesho kutwa tuweze kupata matokeo ni kuweza kujiandaa vizuri.
Yeah.
Kujiandaa vizuri na kila mchezaji kuweza kukubali atapata nafasi aweze kwenda kupambana kwa ajili ya timu yetu. Kwa hiyo tupo tayari kwa ajili ya mapambano, tupo tayari kuweza kujaribu kutafuta pointi 3 ambazo tunaamini kwa jitihada zetu tutaweza kuzipata, Mungu akipenda.
Nashukuru sana Captain.
Asante.
Striker Saudia. Mike.
Seka Saudi.